Crazy Rocket now available on PMBet.
Ila tutacheza.
Naitwa Nikazi Kumbemba, natoka Radio Faraja FM Shinyanga. Mwalimu, ulipata nafasi ya kucheza na Pamba kwenye Bonanza, mechi ambayo kiutaalamu huwezi ukaijaji Vital'O kwamba ilitoka sare na Pamba, kwa hiyo kwenda kwa Yanga inawezekana ikawa ni underdog. Nadhani kiufundi wewe unajua ni kitu gani kilichojitokeza kwa muda ambao umekuwa hapa Tanzania, umekaa Mwanza kucheza na Pamba, umekuja Dar es Salaam, umekaa karibu wiki. Ukiangalia kiufundi na kimazingira, unafikiri kuna kitu gani ambacho umeona kwako inawezekana ikawa ni kikwazo kuelekea mchezo wa kesho, ama ni faida gani uliyoipata kiufundi na kimazingira kwa muda wote uliokaa umekaa hapa Tanzania?
Mechi hazifananaki. Mechi kwa gisi najiandaa kwa mechi ya Pamba sio ndo gisi nitajiandaa kwa mechi ya Yanga. Mechi ya Pamba kuna gisi napasha ipanga na mechi ya Yanga naipanga kivyake. Sasa nishafaa wiki hapa, niliona machi ya Simba, niliona machi ya Azam walicheza na Yanga. Tumejipanga vizuri, mimi nawazia kama mambo yataendeka vizuri zaidi.
Ya, umesema vizuri kwamba umewaona Yanga, umewaona Simba, umewaona Azam. Labda ukiwatazama Young Africans ambao ndio wapinzani wako kwa mchezo wa kesho, unafikiri kiufundi maeneo gani ambayo unaona kwamba wako bora zaidi? Kwa hiyo wewe unakwenda kuhakikisha kwamba unayadhibiti hayo maeneo ili ufanye vizuri, na maeneo gani ambayo unaona pengine wanaweza wakawa na uzoefu kwa faida kwako kuweza kuibuka na ushindi?
Hiyo nawazia kifundi siwezi iongelea hapa. Na siwezi iongelea hapa, hiyo ni mimi ndio najua na wachezaji wangu wenye tulishapanga na niko sure kama sisi gisi tuliona gisi walicheza machi ya Azam na machi ya Simba, tulishawasoma, tunajua mbinu zetu tutatumia.
Kocha, unafahamu ubora wa Yanga hivi sasa katika miaka hii mitatu mfululizo kufanya vizuri sana hasa kwenye michuano ya klabu bingwa na shirikisho.
Pandisha sauti.
Klabu ya Yanga umefahamu ubora wake sana katika miaka mitatu mfululizo na baada ya kufika kwenye fainali ya shirikisho msimu uliopita.
Inaweza kuwa nationality.
Pengine kwako wewe, tahadhari ambayo unakuja nayo, kitu gani ambacho unaona kwamba klabu ya Yanga imeweza kuwa bora zaidi, na wewe unapotazama kikosi chako, upinzani utakuwa namna gani hapo kesho kwenye mchezo huu wa hatua ya awali?
Namaliza kumujibia mwenzako hapa, nimwambia siwezi tumia maneno kama kifundi gisi tumepanga sisi, ila Yanga ni timu nzuri, najua kucheza, ishafika fasi sisi wote hapa tunajua kama iko kwingine level, lakini sisi haitutii woga. Tumeshaona gisi wako wanacheza vizuri, kila mchezaji wa Yanga anajitahidi kucheza kabisa, tunaona kama wako na experience, lakini na sisi ndio wakati wa kujipima vizuri penye tunafikia.
Mchezo huu unachukulia kiwepesi au kiugumu kwa vyovyote?
Hakuna mchezo mwepesi katika ya mechi yoyote. Kila mechi inakuwa ni ngumu.
Kocha, rekodi za Young Africa season iliyopita kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia mwanzo wao kwenye huu msimu wakiwa Dar es Salaam zinakufanya pengine ukabadilika zaidi kimbinu tofauti na ulivyomaliza msimu.
Na
Tukisema mwaka jana na sisi tuliwahi kufika pale walifika, tuliwahi pa cheza Champions League na miaka inaisha, lakini nawazia kama na sisi tuko tunarudia hivi.
Champions League.
Sasa hivi ndio tunataka tuwaoneshe kama tumerudi. Ya kimbinu tutawaonesha kama hatutizami ya mwaka jana, tuko kwa kisasa.
Kiufundi, pengine eneo lipi ambalo unaamini Yanga wako bora zaidi na eneo lipi ambalo unaamini Yanga wanaweza kuwa dhaifu zaidi?
Sisikii pandisha kidogo.
Kiufundi kama kocha, unaamini eneo lipi ambalo Yanga wako bora zaidi na eneo lipi ambalo pengine wanaweza kuwa wako dhaifu zaidi kwa jicho la kiufundi ambalo wengi
Wako bora fasi yote sa naona kifundi wako bora tu, timu yote iko vizuri.
Dada huyo hapo.
Chako ni wachezaji wapi ambao watakosekana na kwa sababu zipi kuelekea mchezo dhidi ya Yanga, na hesabu kubwa zikoje kiujumla
Wachezaji wa Yanga
kwa kwenye timu yako wewe? Ya ni wachezaji wangapi ambao watakosekana kuelekea mchezo wa kesho?
wanakosekana,
Yaani wachezaji ambao labda majeruhi au
Hawatokuwepo.
wapo.
wanaumwa.
Wote wako vizuri, wote wako vizuri, wote wako vizuri, tumeenda wote wako vizuri, hakuna hata mwenye anaumwa.
Wanadada hapa.
Naitwa Mehorasia kutoka MPT TV. Swali langu kwa mwalimu, morali ikoje kwa wachezaji wako kuelekea kwenye mchezo wa kesho, na wanauzungumziaje?
Morali iko juu sana juu. Tukitizama Yanga fasi nafika na sisi morali iko juu sana, wanataka sijui wanasemaje, wanakania, yani wanataka kucheza machi, wanaitaka mechi sana na wanataka wacheze na wajioneshe, waoneshe fasi wanafika na wenyewe.
Wachezaji wanahitaji
Achana na ongea na captain.
Ewa.
Ongea na captain.
Njaka sha.
Captain, captain, captain.